Ni vijana wengi sana wamepotea kwa sababu ya ardhi hii ya Watanzania. Hii ni kutokana na waja kutoka nchi jirani ya Kenya.
Hapa ni katika kijiji cha Kisangiro. Nyuma yangu ni umati wa wananchi wa kijiji hichi katika tarafa ya Sare wilayani Ngorongoro mkoani Arusha. Wanakijiji hawa wamelalamikia vikali kitendo cha wananchi wa kijiji jirani kuwaingilia katika mipaka ya maeneo yao, kitendo ambacho kinawapelekea mgogoro mkubwa uliodumu kwa takribani miaka 24 kuanzia mwaka 1999 mpaka leo, huku malalamiko yao makubwa wakiyatupa kwa baadhi ya viongozi wa serikali.
Kwa nini mgogoro umedumu miaka hiyo yote? Kwa sababu ya viongozi na matajiri wanatumia kanuni ya wenye nguvu. Tunaomba tuangaliwe upya na serikali. Kwa nini tunaendelea kunyanyaswa? Kama kweli hawatutaki watupeleke kama Wamasai waliotolewa kupelekwa kule Tanga.
Nalalamikia ardhi ya Kisangiro kwa sababu imemilikiwa na wahamiaji. Sisi tumenyanyasika muda mrefu. Unapotuona mheshimiwa, tumekonda wote.
Vijana wetu tunaambiwa ni kwamba subirini serikali itaingilia kati, sisi tuwaruhusu kwenda kulima. Baada ya muda Wamasai wanaenda kulima. Vijana wetu wakienda wanaenda wanapigwa. Ni nani anayewapiga? Ni serikali ya wilaya. Maana matajiri wote, viongozi wote wanalima hapo sehemu ya nani. Tukaenda huko kwenye vyombo vya dola vya wilaya, tunaambiwa sisi ni wachochezi.
Lakini sisi Watanzania wa wilaya ya Ngorongoro, kabila la Watemi, hatujawahi pataga uhuru. Kwa nini? Ni kwa sababu ardhi yetu inamilikiwa na wahamiaji haramu, na majina hayo ya wahamiaji haramu yako ndani ya ofisi ya uhamiaji wilaya ya Ngorongoro, zaidi ya kaya 90. Nimeyawasilisha mimi.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji cha Meja, sehemu ambapo kuna kiini cha mgogoro huu, anatanabaisha vyema athari kwa wananchi hawa katika shughuli za kimaendeleo zinazosababishwa na mgogoro huu.
Sisi ni wakulima, vijana wetu hawana eneo la kulima, maana limeshapelekwa, limenyang'anywa kinyemela kwa kutumia nguvu fulani zinazotumika. Kwa hivyo kwa kweli maendeleo katika hali ya uchumi imerudi nyuma kwa vijana wetu, maana wengi wamekaa nyumbani, hawana sehemu ya kulima. Wananchi wanaokuja kuingilia katika hicho kitongoji wametoka tarafa ya Loliondo. Sasa ninashangaa wananchi kutoka tarafa kuingia tarafa nyingine na kuanzisha ndani ya kitongoji kitongoji kingine. Sasa hicho mimi kinanishangaza hata kwa upande wa uongozi. Mimi mwenyewe ni kiongozi, bado kuna kiongozi mwingine amekuja kuweka nyumba ndani ya himaya yangu. Sasa mimi inanishangaza hata katika mwongozo na ramani yenyewe inaonyesha.
Na mimi kama diwani na kama mwakilishi wao, hata na mimi nakiri kwamba kilichofanyika pale kwa kweli sio halali. Timu haijatenda haki kwa kile ambacho limefanyika kwenye kijiji kile. Naamini wakati mwingine inawezekana mama apokee taarifa hizi vizuri kutokana na wataalamu wake wanaomsaidia kufanya hizi kazi. Lakini kwa kile ambacho tumefanyiwa katika eneo la kijiji cha Kisangiro tunaopakana na watu wanane, ardhi yetu kwa kweli imepelekwa. Kwa hiyo ombi langu, eneo lile tunaomba liangaliwe upya ili kuendelea kuidumisha amani na utulivu na wananchi waweze kuendelea na shughuli zao. Hilo ndio ombi langu kwa serikali ya Mama Samia na wasaidizi wake.
Mwenyezi Mungu huwezi kumuona ukamwambia panua ardhi, ardhi aliyoweka ndio hii. Watu huzaana, wanyama huzaana. Je, watu hawa ambao kila leo huzaliwa watakaa wapi ndani ya kijiji cha Kisangiro kama ardhi yetu itaporwa na watu kutoka nje ya nchi? Juzi wametumwa wapima, badala ya kufuata walivyotumwa wakageuka wakafata mpaka wa Malaigwanani. Ni jina gani hilo? Ni Kiingereza, Kiswahili au kitu gani? Badala ya kufuata mahali waziri mwenye dhamana ya ardhi alipoweka. Leo mkiondoka, si ajabu tukatumiwa askari tukakamatwa.
Juu ya sakata hili tumemtafuta mkuu wa wilaya ya Ngorongoro ambaye ni Mwalimu Raymond Mangwala, anatolea ufafanuzi na haya ndiyo maelekezo yake kwa wananchi hawa.
Tumeshapima vijiji 36 katika wilaya ya Ngorongoro, na nadhani ndio upimaji wa kwanza Tanzania nzima kuweza kupimwa vijiji vingi kwa wakati mmoja.
Kuna maeneo mengine ambayo kama mlivyozungumza ndugu waandishi wa habari yanalalamikiwa. Tumepokea hayo malalamiko na tunayachambua hayo malalamiko. Ni kwamba upimaji huu ulikuwa upimaji shirikishi, na upimaji huu uliweka kamati ambayo inaangalia matumizi bora ya ardhi, alafu kuna baraza la ardhi, alafu kuna kamati nyingine ambayo ilikuwa inajengwa kama kamati ya suluhu. Kwa hiyo kulikuwa kuna kamati kama tatu ambazo zote ziliundwa na mikutano mikuu ya vijiji. Kwa hiyo kama mtu ana malalamiko akileta kwetu, ndio anaweza kushughulikiwa kuweza kuangalia ukubwa wa tatizo lenyewe. Malalamiko yakishaletwa, tunajadili kama kamati na lile baraza wanatupa ripoti, na ile ripoti of course Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi bado haijaleta rasmi ofisini kwangu, na baadaye itakwenda ofisi ya mkuu wa mkoa ili baadaye iwe approved sasa ramani ya kiwilaya. Changamoto, kuna wengine wanatarajia labda anapeleka malalamiko labda ngazi ya juu sana, wakati hata ngazi ya chini haijafika, hata kata haina taarifa, wilaya haina taarifa, tarafa haina taarifa, hata mkoa haina taarifa. Unaweza ukashangaa amepanda maeneo mengine, lakini kumbe haya mambo yanatatuliwa na jamii zile zinazozungukana, kwa sababu wote ni raia wa wilaya ya Ngorongoro. Kuna raia wengine wanaonekana ni raia labda wa nchi jirani, apeleke taarifa, akipeleka taarifa au wahamiaji haramu tutawashughulikia.